Kundi la 10 ni kundi maalum. Hili ni mabalozi wa utalii wa ndani ambao watapewa vyeti vya utambuzi kwa kutambua mchango wao kwenye kutangaza utalii. Na hili, mgeni rasmi, kumekuwa na dhana kwamba hifadhi ni kwa ajili ya watu ambao wako timamu, kwa maana kwamba hawana ulemavu wote katika miili yao. Lakini kundi hili limeonyesha mfano kwa kuwa mabalozi wa utalii nchini kwa kutembelea hifadhi mbalimbali, na nia yao ni kuhamasisha utalii katika hifadhi zetu. Kundi hili linahusisha wafuatao: Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida mbunge, Mheshimiwa Stella Ikupa mbunge na naibu waziri, Mheshimiwa Amina Mollel mbunge, Mheshimiwa Peter Kadutu mbunge, Mheshimiwa Ali Saleh mbunge, Mheshimiwa Bernadeta Mushashu mbunge, Mheshimiwa Yahaya Masari mbunge, Mheshimiwa Venance Mwamoto mbunge. Utaona Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya hawa wawili sio kwamba wana ulemavu, lakini wamekuwa viongozi wa kuhamasisha utalii wa ndani kwa watu wenye ulemavu. Mwingine ni Umi Ndarienag, mwingine ni Alshaima Kwegir, mwingine ni Abeida Abdalla, mwingine ni Gibson Mandes, anayefuata ni Moses Mabula, mwingine ni Deo Chami, mwingine ni Salum Barwan, mwingine ni Dr. Hadija Jilala Hassan, mwingine ni Hamad Abdalla Komboza, mwingine ni Jasmine John Milanzi, mwingine ni Fidelis Lilunguru na mwingine ni Us Hamis Debe. Naomba kwa niaba yao, ipokuwa wote watapata tuzo, lakini utoe cheti maalum cha utambuzi wao kama mabalozi wa utalii wa ndani, na cheti hicho utakikabidhi kwa Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida mbunge.
Hafla ya leo kwanza ni mzuri sana, na kwanza kushukuru Makamu wa Rais ambaye ni mwanamazingira na amekuja kuona mazingira yetu ya utalii na mambo yote ya ujumla ya uhifadhi. Kwanza mimi kama mama Tembo, mama Mjusi, mama Selous nampenda uhifadhi. Nilikuwa mjumbe wa bodi ya TANAPA zaidi ya miongo miwili, lakini haya ninayoyaona kwangu mimi ni faraja kubwa. Kwanza inasaidia uchumi mkubwa wa nchi yetu, na juhudi kubwa anazofanya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli za kuhakikisha kila sekta inasimama vizuri, inatufanya Watanzania sisi tujione tuko pamoja na yeye. Kuwa na yeye kwa nini? Unajua penye maendeleo lazima ukutane na changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo ndio hizi ambazo tunaziona, tunahitaji mabadiliko makubwa ambayo yeye anayatanguliza. Sisi tuko nyuma yake kwa ajili ya kusimamia mabadiliko hayo. Uchumi unayekuwa mkubwa katika hifadhi zetu ni faraja kubwa katika nchi yetu na maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Tumewaona wenzetu kutoka Ujerumani wamesema kwa kweli Wajerumani wamefurahishwa walivyoiacha Serengeti mwaka 1960, 90, 59. Katika miaka 60 mabadiliko yake ni makubwa na uhifadhi wake umekuwa ni mzuri. Tuishukuru sana viongozi wakubwa, wakurugenzi wakuu wa TANAPA, wakurugenzi wakuu wa Ngorongoro Bwana Fred Manongi na Bwana Alan Kijazi, wenye viti wa bodi, waziri wa maliasili Mheshimiwa Kigwangalla, naibu waziri wake, katibu mkuu wake, kwa kazi kubwa walioifanya kuhakikisha sasa hivi unaona utalii na mapato yanapatikana kuwa ni makubwa. Serengeti peke yake inapata bilioni 137, lakini miaka ya nyuma hizi pesa ilikuwa ni kwa hifadhi zote 13. Lakini mabadiliko haya yameifanyisha uchumi wa nchi umekuwa mkubwa mno. Ni matumaini yangu kwa hili tulilofanya sisi ni kama mabalozi wa walemavu kuwa hatutawaangusha chini.
Tuko hapa kuhakikisha walemavu kama ni watu ambao inclusion, tutafanya kazi ya ziada kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika swala la kupambana na ujangili na kuhakikisha kuwa utalii endelevu unakuwepo na kuhakikisha walemavu wenzetu wanakuja Tanzania kuja kuangalia na kufanya kuona vivutio vyetu. Ni haki zao za msingi walemavu, na sisi tumeshukuru TANAPA imetujua kama sisi walemavu tupo, ndio maana wametuhakikishia tumeletwa hapa kuwa na sisi ni kundi maalum kwa kuiwakilisha utalii.
Unazungumziaje vyeti vya utambuzi wa ubalozi vilivyopewa?
Hivi vyetu kwa manake hiki cheti ni heshima kubwa sisi walemavu. Sisi wote walemavu tumepata vyeti. Kwanza mimi kama mbunge ni Riziki Lulida, katibu wangu Amina Molel na waziri wangu na wajumbe wote viongozi wamepata ubalozi huu. Ubalozi huu maana yake kwa sio kupata cheti, kwa kila mmoja atoke hapa akijua ana kazi maalum ya kutangaza utalii ndani ya hifadhi zetu za Ngorongoro na Serengeti. Wao wametuheshimu kwa kutupa tuzo hizi, na sisi tuwaunge mkono kwa kufanya kazi na bidii hapa kazi.
Kwanza mimi nafurahi sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya tangu kuanzishwa kwa hifadhi ya Serengeti, lakini pia mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Na kama unavyofahamu hapo awali Serengeti na Ngorongoro kilikuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo baadaye ndio ikaja ikagawanywa. Kwa hiyo kwa kweli kwa leo hii tunafarijika sana. Niseme tu kwamba maadhimisho haya yanaonyesha kabisa Watanzania ni kwa jinsi gani tumeendelea kuvitunza na kuenzi hizi hifadhi ambazo ni hifadhi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani tulivyo na utajiri mkubwa kwa taifa letu la Tanzania. Lakini kikubwa zaidi, kama unavyofahamu, swala la utalii limekuwa likiingiza pato kubwa sana katika pato la taifa. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu muhimu sana kwa taifa hili la Tanzania. Lakini kwetu sisi ujio wetu hapa leo hii ambao tumeshiriki kama wabunge wenye ulemavu tukiwa pamoja na viongozi wenzetu kutoka katika vyama vya watu wenye ulemavu, ni faraja kubwa kwamba ndani ya miaka 60 ya hifadhi ya Serengeti pamoja na mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, kwamba sasa ushiriki wa watu wenye ulemavu umekuwa ukipewa nafasi kubwa sana. Na niseme tu kwamba nawapongeza sana TANAPA pamoja na Ngorongoro, lakini kubwa zaidi nipongeze wizara na hasa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuyapa kipaumbele masuala ya watu wenye ulemavu. Ushiriki huu wetu hapa unaonyesha ni kwa jinsi gani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanashirikishwa katika nyanja zote. Kwa hiyo hii ni alama tosha kabisa kwamba watu wenye ulemavu sasa, na kwa kuzingatia matamko mbalimbali na maazimio mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, kwamba Tanzania inatekeleza sasa kwa vitendo. Kwa hiyo tuipongeze sana serikali yetu, lakini tulipongeza sana bunge letu, hasa Mheshimiwa Spika Job Ndugai kwa kazi nzuri, kwa sababu na yeye pia amekuwa ni spika wa mfano ambaye kwanza kwa kuangalia tu miundombinu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana. Tunampongeza sana spika wetu, lakini tunawapongeza viongozi wetu wote kwa jitihada zinazofanywa chini ya serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu sasa wanashirikishwa kila sehemu.
Viongozi wa kitaifa, viongozi wa serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Kamanda wa gwaride Enoch Patrick Magele anachukua uongozi wa gwaride.
Kwa hiyo kwa kweli ni faraja kubwa kwetu sote. Tuendelee kuvitunza, kutunza hifadhi zetu, utalii wetu, kwa sababu utalii ndio ambao unaongeza pato kubwa katika taifa letu.
Karibuni na
Hivi vyeti vya utambuzi ni sisi kuonyesha mchango wetu, kwani ilionekana dhahiri huko nyuma kwamba masuala ya utalii hayahusu watu wenye ulemavu. Hivyo tutafungua milango mipya, sio tunafungua historia na milango mipya kabisa kuonyesha kwamba hata walemavu nao pia wana uwezo wa kushiriki katika masuala ya kiutalii, sio ndani na nje pia. Tutahamasisha wenzetu wa mataifa mbalimbali na kuangalia miundombinu ambayo itakuwa ni rafiki pia kwa watu wenye ulemavu. Hasa hiyo ndio dhamira yetu, ili ifikike wakati wote sisi na watu ambao tayari watakuja baada yetu.
Zote. Na yuko Mwakilishi mmoja katika kundi hili mwenye ulemavu ambaye yeye alifanikiwa kupanda mlima Kilimanjaro hadi kileleni. Kwa hiyo naomba tumpe upendeleo maalum yeye akabidhiwe tuzo yake na Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya viongozi wenzangu tunakushukuru sana kwa kutuendeshea zoezi hilo la kukabidhi tuzo na vyeti nimeyataja. Nakushukuru sana.
Asante sana Kamishna wa Hifadhi Dr. Alan Kijazi kutoka TANAPA. Makofi mengi kwake tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.